Maisha ambayo nimeishi kama mtu wa kawaida ni madogo kuliko maisha ambayo nimeishi kama mwanamuziki.
Ndio.
Ukiangalia maisha yangu yote yamezunguka kwenye muziki. Sometimes kile kipindi kizuri ni kile kipindi ambacho unakuwa huko down, alafu unatengeneza hit inakupeleka tena juu, alafu unafurahia shows. Ukitoa muziki yangu pia ni mtu ambaye namtegemea sana Mungu, namwamini sana Mungu, naongea sana na Mungu.
Today I'm joined by Heri Samir Rajab, to men known as Mr. Blue, a respected name in Tanzanian Bongo Flava music. We will be talking about his journey, his music, and his thoughts on the revolution of Bongo Flava. Mr. Blue, karibu.
Asante.
Ni mara yako ya kwanza kuja Dubai?
Hapana, ni mara ya tatu. Mara ya kwanza nimekuja mwaka 2009, then nikaja tena mwaka 2013 na nimekuja tena mwaka huu.
Na kipindi chote hicho unakuja kufanya performance, ndio?
Chote.
Kwa kipindi ambacho umefanya performance in the past na sasa hivi unaonaje mabadiliko? Kuna mabadiliko aina yoyote?
Actually unajua wakati nafanya kipindi kile nilikuwa na cha kusema kwa sababu nilikuwa nishafanya shows, kwa hiyo mapokezi yalikuwa mazuri.
Ndio.
Especially tulipata mafans kutoka nje ya Tanzania, Kenya, Burundi na nini na nini.
Nimekuwa nikikusikiliza.
Okay.
Nimekuwa nakusikiliza mziki wako. I was one of your biggest fans, just so you know.
You was, you still Spendi I was.
I mean the Blue of zamani, I was a big fan. Now, if you go back, ukiangalia jinsi ulivyoanza mziki, kuna kipindi gani ambacho kinakufanya unakuwa like, yes, that was it. That I'm proud of that moment.
Mimi to me myself naweza kusema kipindi chote kwangu ni kizuri kwa sababu nimekuwa nikitengeneza muziki back to back na watu wamekuwa, sometimes kile kipindi kizuri ni kile kipindi ambacho unakuwa huko down, alafu unatengeneza hit inakupeleka tena juu, alafu unafurahia shows. Hicho ni kipindi inakuwa ni moment nzuri sana kwenye muziki wako.
Kuna kipindi ambacho ulikuwa umepoa kidogo.
Yeah.
Oh, ulikuwa unafanya nini? What have you been up to that we don't know about?
Ukiniona nimepoa mara nyingi nakuwa niko na issue za kifamilia, labda mambo changamoto. Unajua ni mimi mtu pia, ukitoa Mr.
Ndio.
Blue ni mtu ambaye naishi pia. Kwa sometimes napata changamoto mbalimbali, lakini mara nyingi nisiwe mwongo, nakuwa niko busy sana na show, yani nafanya show nyingi mpaka nakosa muda wa kuingia studio na kurelease mziki. Ni kitu ambacho mtu anaweza asijue, akajua labda msanii unapokuwa humsikii, labda yuko tu nyumbani, lakini kumbe anakuwa still anaendelea kufanya muziki, lakini hatoi tu mziki mpya. Yes.
Kati ya waanzilishi wa Bongo Flava, wewe ni jina kubwa linakuja juu kabisa ya mstari wa watu ambao wameanzisha Bongo Flava.
Yeah. Asante sana.
Unaonaje Bongo Flava ya sasa compare to kipindi ambacho wewe umeanza?
Bongo Flava sasa imekuwa ina wigo mpana, iko vizuri. Wasanii wanapata maendeleo makubwa tofauti na sisi ambavyo tulianza.
Ndio.
Yani sisi tulitengeneza barabara ambayo ije kuwafaidisha vijana, which is very good kwa sababu nafikiri labda Mungu alitutuma kufanya hivyo, na hata hawa ambao wanafanya sasa hivi pia nao wametumwa, kuna wengine watafaidika zaidi.
Wengine. Yes.
Kwa hiyo kwa leo nitazungumzia tu ukuaji wa Bongo Flava umekuwa, wasanii wanajitahidi kufanya vitu professional tofauti na sisi, wanapata pesa zaidi. Lakini changamoto ambayo ni ndogo sana, tunapoteza ile utambulisho wa muziki kama Tanzania, lakini nafurahi kuona singeli inakuja kuonesha sasa this is Tanzania, kwa sababu wengi wanakuwa wanakimbilia mapiano, miziki ambayo sio ya kwetu, which is good kwa sababu waangalii soko moja, wanaangalia masoko mbalimbali kama wanavyotaka kwenda mbali zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo yote na yote, mziki umekuwa sana, uko vizuri.
Nikikwambia uchague wimbo mmoja kutoka kwa msanii ambaye sio wewe, msanii mwingine ambaye sasa hivi ana hit kwa Tanzania, Sitaki kukugombanisha na wasanii wengine, lakini utachagua wimbo gani? Sio kwamba yeye ni bora zaidi, ila ni kwamba wewe una appreciate the song in one way or another.
Tachagua nyimbo ya mtu mmoja anaitwa Mula Obo. Na sijui kama nimepatia jina lake vizuri. Ni msanii mchanga wa hip hop. Ametoa nyimbo ya rap kwenye kipindi ambacho watu wanatukanana tukanana sana Tanzania pale kuhusiana na who is best kwenye rap music. Alafu yeye katoka from nowhere, amna mtu anamjua, alafu katoa jiwe ambalo limeenda kufunika watu wote wa rap alafu kwenye business, alafu ana nidhamu. Nimejaribu kuonana naye, so naomba nichague hiyo nyimbo inaitwa, nafikiri ni Mguu wa Kutoka. Mguu wa Kutoka, nitamchagua huyo. Yeah.
Sawa sawa. Najua na wewe unafanya rap.
Yeah, mi nafanya rap. Mi rapper, yeah.
So can you rap for us?
Yeah. Naweza kurap.
The floor is yours.
Naweza kurap, lakini kabla sija rap, ningependa labda wewe useme ni rap kitu gani, au kwa sababu ulikuwa shabiki yangu zamani, sasa hivi hujui chochote. Hata ya zamani naweza kupa at least mistari minne.
Mimi nitakwambia uimbe. Nilikuwa napenda mapozi.
Na sasa hiyo ni kuimba.
Kwenye rap nimeshasahau kusema kweli, nimesahau.
Ni neno moja ndo nalotaka tu, unanipenda au nipendi, basi jue moja tu, kuliko kulia na mapenzi daily, kuja home kwenu kupiga Ah, hiyo basi Okay, sawa, nitakupa hiyo, inatosha kwa hiyo kwa leo.
Piga misele. I remember.
Yeah.
Tunarudi kwamba wewe ni mwanzilishi.
Yeah.
Unahisi kwamba waanzilishi wa Bongo Flava mnapewa heshima yenu, mnapewa ule mwonekano ambao mnastahili kwa kipindi hiki?
Siwezi jua kwa wengine, lakini kwa mimi naipata heshima yangu kwa sababu kwanza sio heshima ambayo nilikuwa naitaka, yani kwamba nigongee mtu kila mtu chumbani kwake naomba heshima yangu. Hapana, iko automatic kwa sababu labda nahisi pia mi nawaheshimu wadogo.
Ndio.
Heshima kwa mi navyojua ni kitu ambacho kinazunguka, yani iko kama duara hivi. Huwezi kupata heshima ikiwa wewe huheshimu watu.
Uheshimu wengine, yeah.
Ala, umeelewa? Kwa hiyo mi naheshimu wadogo kwa wanachokifanya na wadogo wananiheshimu sana. Kwa hiyo naiona heshima yangu kwa sababu mi pia najiheshimu. Yeah, yes.
Sawa sawa. Ni kitu gani ambacho unahisi kina miss kwa sasa hivi, achana na kwamba tunapoteza ile ladha ya Bongo Flava tuliokuwa nayo zamani?
Kumbe unajua Kiswahili vizuri.
Najua, lakini ni kitu gani ambacho unahisi tunakipoteza mbali na ile ladha ya Uswahili, zile nyimbo mlizokuwa mkiimba nyinyi zamani? Mbali na hicho, kipi kingine kinakosekana? Is it collaboration kati ya wasanii au ni nini ambacho unahisi kwamba vijana wa sasa hivi wakikifanya itakuwa bora zaidi?
Mi nafikiri kwa kama nilivyokuambia kwamba wasanii wamekuwa zaidi, kwa hiyo wanaangalia kwenda international. Kwa hiyo wanapotembea kwenye nchi mbalimbali kama hivyo, wanakuja Dubai, wanakuta labda wanaingia club, wanakuta miziki inayopigwa ni South Africa. Wanaona ili na mimi nipenye pale lazima niingie kwenye South African beats, labda nitafute wasanii wa South Africa ili.
Nipige South Africa.
Kwa hiyo hili sio kosa, sio kosa, ila kosa tu ni kwenda kufanya wanachofanya wao.
Sawa.
Wanaweza wao wakaingia, kwa mfano kama Diamond, yeye alichofanya alitengeneza Komasava, akawaingiza wa South Africa wenyewe, alafu na yeye akapenya muli kwenye ladha za Tanzania.
Ndio.
Hicho ndo kitu tunachokitaka. Kwa hiyo sio kosa kufanya hivyo, japokuwa tungerudi kwa mashabiki, tungeomba wawasapoti hawa ambao wa Singeli, japokuwa ni ngumu Singeli kuja kuchezwa Dubai, lakini tutaweza kufanya hivyo kama tutakuwa tuna ushirikiano.
Watacheza tu. Ndio.
Ila kitu ambacho cha pili ambacho umekiongea ni ushirikiano kati ya wasanii na wasanii. Unajua zamani ilikuwa ni rahisi kushirikiana kwa sababu wasanii wanakutana sana, umeona, lakini sasa hivi watu hawakutani, yani mpaka wanahisi yani kuna nini yani, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo wajitahidi wasanii wa sasa hivi washirikiane. Ushirikiano umekuwa ni mdogo sana, ndio maana inapotokea kolabo watu wote wanakimbilia kwamba huyu kafanya na huyu kweli, kitu ambacho ni cha kushangaza sana.
Ndio.
Nyie wote ni wasanii, shirikianeni ili mufurahishe mashabiki zenu, kwa sababu ukienda kwa mfano India kwenye movie, mimi ni mpenzi wa movie pia.
Ndio.
Ukienda India utakuta ukisearch movie labda ya Shah Rukh Khan na Salman Khan utaikuta, Shah Rukh Khan na Amita utaikuta.
Bollywood.
So, yani wote washai kufanya pamoja movie, lakini kwa Tanzania inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ushirikiano nahisi inakosekana, wanakosa wasanii wa sasa hivi.
Natumai wamekusikia, waanze kushirikiana.
Eh, washirikiane, yeah.
Tutegemee nini kutoka kwa Mr. Blue?
Mimi wategemee mambo mengi kwa sababu mimi mziki sio tu fani, ni maisha yangu. Nimeanza kuimba mziki, yani ukilinganisha maisha ambayo nimeishi kama mtu wa kawaida ni madogo kuliko maisha ambayo nimeishi kama mwanamuziki. Kwa hiyo ukiangalia maisha yangu yote yamezunguka kwenye muziki. Kwa hiyo kwangu mi wategemee mengi sana.
Kuna jambo gani la mwisho ambalo utapenda watu walijue kuhusu wewe, mbali na kwamba utaendelea kuwepo kwenye mziki, kitu ambacho kinatufurahisha wengi kwamba bado upo kwenye mziki na utaendelea kuwepo. Kitu gani kingine ambacho utapenda watu wajue kwa siku ya leo?
Kitu ambacho napenda watu wajue kwamba ukitoa miziki yangu pia ni mtu ambaye namtegemea sana Mungu, namwamini sana Mungu na naongea sana na Mungu. Kwa hiyo kama kuna vijana ambao wanafanya kazi kama yangu lakini wanaichukulia kama ni kazi ambayo inaweza kukutenganisha na Mungu, sio kweli. Kuwa karibu na Mungu, fanya kazi yako, mwisho wa siku Mungu ndo anaamua yeye atuweke kwenye njia gani. Sio mtu tu akaja kukwambia kwamba hichi hakifai, acha hichi. Ni wewe na Mungu mnaongea, alafu yeye Mungu baadaye huko tunapoelekea, yeye ndo anajua kwamba huyu ni mwema, huyu ni mbaya.
Mbaya.
Kwa hicho tu.
Wanadamu hatuwezi kuambizana.
Binadamu, shehe, padri, yeye pia ana siri yake na Mungu. Sisi tuendelee tufanye kazi, tumuombe Mungu, tumwamini Mungu.
Kweli kabisa.
Yeah, ni hicho tu.
Asante sana Mr. Blue. It has been an honor sitting with you leo.
Nashukuru sana. Me too.
Nimefurahi sana.
Kabisa.
And yeah, I will keep being your fan.
Thank you.
Ila ndasikiza nyimbo za zamani because I like them more.
Hakuna shida, ile ni kama album unachagua uangalie picha gani. Karibu sana.
Sana.